Kwa siku 2 zijazo kwenye seli za kituo cha polisi cha Nakuru kutakuwa makao ya mbunge wa Emurua Dikir Johanna Ng'eno akisubiri ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana kusikizwa. Mbunge huyu aliyekamatwa Jumatatu alifikishwa mahakamani mbele ya hakimu Elizabeth Usui aliyesikiza kesi yake kupitia mtandao. Ng'eno alifikishwa mahakamani baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kuamrisha mbunge huyo afikishwe mahakamani kushtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi. Haji alisema kuwa matamshi ya Ng'eno yalikuwa na nia ya kuchochea vurugu katika eneo la Transmara. Haji akisema kuwa kuna ushahidi wa kutosha wa kumshtaki mbunge huyo. Haji akisema kuwa matamshi haya huenda yakaleta uhasama kati ya jamii zinazoishi eneo la Transmara. Ng'eno anashtakiwa kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi kinyume na kipengee cha 13 cha sheria ya kitaifa ya uwiano na utangamano ya mwaka 2008, mashtaka ambayo ameyakana.
Section 13(1) has read
Wakili wa Ng'eno walidai kuwa mshtakiwa ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana na kuwa upande wa mashtaka haukutoa sababu madhubuti ya kuendelea kufungiwa kwake Ng'eno, madai yaliyokashifiwa na upande wa mashtaka ukidai kuwa hali ingali tete Emurua Dikir.
Your Honor, the accused person, as I indicated, is a honorable member of parliament. Therefore, a state officer under the provisions of our constitution is not a flight risk and is willing to obey on the conditions that will be imposed on him if bail is granted.
Baada yake kufikishwa mahakamani kulikuwa na maandamano huko Nakuru, wakazi wakikashifu matamshi ya Ng'eno na kutaka Rais Uhuru Kenyatta apewe heshima. Wakati huo huo, chama cha KANU kinamtaka mbunge huyo ajiuzulu kutoka chama hicho au atimuliwe. Katibu Mkuu Nick Salat akisisitiza kuwa heshima kwa Rais Kenyatta sio jambo la kujadiliana.
Ng'eno has crossed the red line as far as the party standards of discipline are concerned. The party cannot tolerate this kind of uncivilized conduct from a person who carries the flag, its flag, and benefits from its brand. In this regard, the party finds Honorable Ng'eno's membership in KANU unattainable and therefore calls upon him to resign.
Matamshi ya kuropokwa ya kihuni ni mambo ambayo katika chama cha KANU hayakubaliki. Mheshimiwa Johanna, sisi tumeosha mkono. Hana nafasi katika chama ambacho kinaamini kuhusu heshima ya rais wa nchi, heshima ya viongozi ambao wamekwenda mbele ya haki, kutusi na kuingiza mambo ya kibinafsi na kuchochea wimbi la fitna baada ya yale ambayo tuliyaona 2007. Leo KANU imeosha mkono.
Ng'eno anadaiwa aliyazungumza maneno ya uchochezi siku ya Jumapili katika kijiji cha Olgosofia akimkashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kumtenga naibu rais William Ruto. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.